Narudia tena, Waafrika wengi wana tabia hii ya kutopenda kushare. Yaani Waafrika wengi natural, yani sisi tulifundishwa kwamba njia rahisi ya kuwa na heshima ni kupunguza wapinzani, kitu ambacho ni uongo. Mimi nimejifunza njia rahisi ya kuwa na heshima ni kuongeza watu aina yako, sio kupunguza wapinzani. Kwa mfano, labda mimi ninajua namna ya kufanya miujiza, nikiombea wagonjwa wanapona. Alafu mwingine anakuambia vipi, lakini mchungaji, vipi, tuambie siri ya upako. Naambia yani hata mimi siwezi kueleza inafanyikaje, muombeni Mungu. Nafikiri kwamba wakijua washirika au watu watagawanyika, watanifuata mimi peke yangu. Lakini hawajui kwamba mtu akianza kufanya, hakuna mtu ambaye atatoka kwako au ambaye atakukaa na mimi hapana. Haiwezekani. Yesu alipoambiwa na wanafunzi ya kwamba kuna mtu wamemkuta anatoa pepo kwa jina la nani? La Yesu. Wakamzuia, wivu, wakamzuia. Sisi ndio tuliko karibu na tunapaswa kufanya haya. Yesu aliwaambiaje? Msingemzuia, kwa maana hakuna mtu anayeweza kutoa hiki kitu kwangu halafu akanigeuka. Mlipaswa kumwachia aendelee. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo Mungu alinisaidia mapema nikajua ukuu wa mtu upo kwenye idadi ya watu bora aliowatengeneza. Sio yeye peke yake. Yaani sasa wewe uone kwa mfano ni ile tulipofanya birthday ya mwezi wa 12, nilisema tu kila mmoja aeleze amefaidikaje na mimi. Zilikuwa nyingi, yani mpaka unachoka kusoma shuhuda. Kila mmoja ana cha kusema namna ambavyo maisha yake yameguswa na yako. Hayo ndo maisha sasa. Hicho ndo kilipaswa kuwa wosia wa marehemu kama ningekufa. Sio yeye alizaliwa hapa akasoma hapa, hiyo sio. Hiyo kila mtu anayo. Maisha yangu yamekuwa baraka kiasi gani? Kadhalika maisha yako yamekuwa baraka kiasi gani? That's life. Mtu mmoja TB Joshua alisema we live by what we get, but we make life by what we give. We live by what we get, but we make life by what we give. Tunaishi kutokana na vile ambavyo tunavijua, tumevipokea, tunavyo. Lakini tunakuwa watu wa maana tunapotoa kuwafanya wengine wawe kama sisi. Hata Yesu alikuwa anawaambia watu, nifuate nami nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Nifuate nami nitakufanya. Assignment kubwa ya watu wakuu ni kutengeneza wenzao. Asikudanganye mtu. Hawa njia moja kwa mfano ya kumaliza umaskini wa Tanzania. Acha nikupe njia rahisi. Ilikuwa ni serikali iwalazimishe akina Dewji, akina Bakhresa na wengineo, matajiri labda 100 wa Tanzania, wagawiwe wale wanaofuatia chini wawe makochi wao. Kwa hiyo kila mtu apewe hata 100 100 ambao watakuwa wanaleta ripoti kwake, umefanyaje biashara wiki hii? Unaelewa? Na wale wa chini walelewe na hawa wanaolelewa kule juu. Alafu na hivyo ifike mahali kila mmoja awe mentored. Baada ya mwaka mmoja tu hautaamini nchi isivyokuwa maskini. Lakini sasa kinyume chake sisi ni tofauti. Anayejua anabaki na anachojua na anakisha anaficha wengine wasione ili aendelee kuwa juu peke yake. Hiyo ndio roho ya Kiafrika sasa, African spirit. Kwa wazungu walishashinda. Kila kitu ambacho mtu anakijua anajitahidi kukishare. Tunaweza kuendelea. Mimi ni tofauti na mimi niko tofauti. Natamani kila mmoja awe bora mno. Tuwe na maelfu ya watu wa thamani waliojengwa kwa kanuni sahihi, wenye kuleta heshima ya Mungu kwenye kizazi chao, wenye kuigusa dunia na kuibadilisha. Mimi ninaamini kwenye wingi wenye tija kuliko mtu mmoja mmoja anayeshangiliwa. Celebrities. Celebrities ni kama wale yanasikia kwamba ya huyu ni Diamond Platnumz sijui nini nini. Hata Diamond Platnumz amejitahidi, amezalisha akina Harmonize, akina Lava Lava, sijui nani. Na yeye amezalisha, amewashinda warokole, amewashinda wafanyabiashara, amezalisha kopi zake. Yaani huyo ni mzungu kabisa Platnumz.
Lakini Maafrika sasa watu wanashindwa kutoa kopi zao. Okay, jambo la sita sasa. Hakikisha unakuwa kwenye tunda la Roho. Hii ni ya muhimu sana. Hakikisha unakuwa kwenye eneo la tunda la nini?
La Roho.
Wagalatia 5:22-23. Hapo unaweza ukasoma ukaandika vitu ambavyo unaviona kwenye hiyo karatasi vya muhimu. Hakikisha vipande vyote tisa vilivyo kwenye tunda la Roho vipo maishani mwako na watu wanaviona hata bila kuvitaja. Useme mimi nina upendo, unapaswa ufike mahali yani watu wanaona upendo unaishi. Useme mimi ni mpole, watu waone ni mpole. Kwa sababu kuna tofauti kati ya kuongea taratibu na kuongea sana. Upole sio kuongea taratibu. Upole ni utulivu wa moyo. Mtu ambaye ukimletea jambo lolote akurupuki. Huyo ni mtu ni mpole. Upole sio kusema hivi, yaani bwana ongea kama ameinama. Huo sio upole. Akisha vipande vyote tisa vilivyo kwenye tunda la Roho vipo maishani mwako na watu wanaviona bila kuvitaja. Yaani hata bila kujisema kwamba nina hii nina hii. No. Paswa kukua kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Yaani inamaanisha upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na nini?
Na kiasi.
Na kiasi. Hizi ni tabia tisa za Mungu ndani ya mwanadamu. Ukiwa na haya yote yamejengeka na kuwa lifestyle. Yaani auigizi. Yana flow nje automatic. Wewe hauwezi kukwama kokote. Haya ndio yanafanya Mungu awe unstoppable. Haya matabia haya. Kwa sababu unakuja na ujinga wako, Mungu anakuvumilia. Unakuja na Mungu anakwenda zake na upole. Unakuja na nini? Yaani Mungu kila kitu ambacho utaleta, mtu mwenye anaweza counter any kind of problem. Unamweka mahali ambako watu wanaiba, yeye anaweza kwa sababu ni mwaminifu. Yaani hakuna mahali utamkamata mtu mwenye utendaji halisi wa tunda la Roho. Kutenda dhambi ni matokeo ya kutofanya kazi kwa tunda la Roho. Hii naomba uisikie vizuri, hii ndio volume. Ongeza sauti hapo. Kutenda dhambi ni matokeo ya kutofanya kazi kwa tunda la nini?
La Roho.
Kwa sababu ukiwa makini utaona kwenye hiyo sura ya 5 matendo ya mwili ambayo ni kinyume cha utendaji wa tunda la Roho, Galatia 5:16 hadi 22. Galatia 5:16 hadi 21 yametajwa matendo ya nini pale? Ambayo ni kinyume, kuna matendo ya mwili na kuna tunda la Roho. Kabla ya hapo alikuwa anazungumza kwamba kuna watu ukienenda kwa mwili, yani ukienenda kwa Roho hautazitimiza kama tamaa za mwili. Alafu akaeleza matendo ya mwili ni yapi na akaeleza rohoni kuna nini. Kwa hiyo vita ya mwili na roho, dawa yake ni tunda la Roho. Haya yote yaliyosema hapa, uzinzi, ufisadi, sijui nini na nini, yote yaliyosema pale, dawa yake ni tunda la Roho. Mtu mwenye upendo wa kweli wa Mungu, upendo kwa Mungu, upendo kwa mkeo, upendo kwa wanadamu wenzako. Utazini na mtu ambaye unampenda, unapenda uzima wake wa milele, unapenda asimkosee Mungu, unamtakia mema. Uwezi. Kwanza hata kiasi kinafanya kazi automatic. Uvumilivu. Kuna watu wengine ambao wanashindwa kujitunza labda mbali na dhambi kwa sababu hana uvumilivu. Hawezi kuzuia mwili wake, hana kiasi, hawezi kujizuia. Kwa hiyo utagundua tu karibu almost kila dhambi dawa yake ni tunda la Roho. Ndio maana kama utafanikiwa tunda la Roho, umefanikiwa kushinda dhambi.
Amen.
Si useme amen.
Amen.
Yaani nimesema usiseme, umesema. Okay, amen. Huo utakuwa ni usingizi. Ukifurahi kwenye tunda la Roho kama lifestyle yako, dhambi itakuwa msamiati usiokuwepo maishani mwako. Narudia tena. Kwa hiyo cha msingi kabisa kutoka ndani ya moyo wako, anza kuwa na njaa na kiu isiyokoma ya tunda la Roho. Usiandike tu kajua yalipo, unapaswa uanze kuyadai. Roho Mtakatifu, mimi ni mwana wa Mungu na wewe unakaa ndani yangu, nimezaliwa kwa Roho. Roho wa Mungu, ninataka uhalisia wa tunda lako kwenye maisha yangu. Upendo ambao hauna sababu, usiopimwa kwa chochote, usiotokana lolote, na utaka Yesu. Unaanza kuomba, Baba, uvumilivu mahali ambapo wengine wangezidiwa wakafanya vitu vya ajabu. Baba, uvumilivu ambao hauelezeki hautaki kama ulionao. Roho Mtakatifu uliye naye, jumlisha kutumia muda wako walau dakika. Yaani maana yake inamaanisha hivi, Roho Mtakatifu tayari kila aliyeokoka na Roho uwe unanena kwa lugha, uneni kwa lugha, kwa sababu ili uokoke unaokolewa na Roho.
Mtakatifu,
Roho Mtakatifu ndiye anayekuzaa kwenye familia ya Mungu, waliozaliwa kwa Roho. Sawa? Wala si kwa matendo ya mwili. Kwa Roho Mtakatifu ndiye anayetuzaa kwenye familia ya Mungu.
Kwa kutumia walau dakika 30 au moja au saa moja walau kila baada ya siku 3 unaomba hii prayer point, utashangaa hivi vitu vitakubadili na kufanya kuwa mtu mwingine. Tunda la Roho ndiyo maana halisi ya kujazwa Roho Mtakatifu. Yaani mtu akisema hivi nimejaa Roho Mtakatifu, ushahidi na nena kwa lugha, usimuogope. Hata kama ananena kwa lugha masaa 24, kama baada ya hapo hatuoni upendo, hatuoni uvumilivu, pole kiasi, ana Roho Mtakatifu. Amekariri lugha. Ana. Kwa sababu lugha haikufanyi kuwa raia. Kwa mfano naweza nikaenda Umasaini nikakaa miaka 10 mpaka nikajua Kimasai na kuwa Mmasai mimi. Roho kunena kwa lugha unaweza ukaambukizwa kwa sababu ya mazingira na ukawa na shauku mpaka ukajikuta umeanza kunena kwa lugha. Na ni Mungu kabisa, lakini haimaanishi kwamba umeshaanza kutembea katika ukamilifu wa Roho Mtakatifu. Kipimo kwamba huyu mtu anatembea katika ukamilifu wa Roho Mtakatifu ni tunda, upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, kiasi, uaminifu. Hayo. Sasa unazungumzia uaminifu, unaelewa kwamba ni dimension zote. Uaminifu kwa mkeo, uaminifu kwa mmeo, uaminifu kwa Mungu na mambo ya Mungu, uaminifu kwenye pesa za watu. Sasa kuna watu wengine hapo kimpa tu hela na kukutana anasema nikaona imekaa sasa nikaona niifanyie biashara. Kwa hiyo samahani, hela yako bwana nimeizungusha. Alikwambia zungusha, alikwambia nishikie. Wewe sio mwaminifu maana yake. Na haya ndio mambo yaliyo kanisani, nakuta hata watu wanagombana makanisani, wanaleta kesi kwa mchungaji. Nilimpa hela yangu anishikie, nilikuwa na shida, nimekuja kurudi nimekuta ameingiza kwenye biashara. Unajua kilichotokea? Huna uvumilivu, huna uaminifu, wala huna kiasi. Kwa tunda la Roho ni kila kitu aisee. Jambo la saba, mahusiano yako na watu wengine. Hii nafikiri ina maelezo marefu, lakini jambo la msingi ni umuhimu wa watu. Mungu ametuumba tuishi na watu hapa duniani, na hautakwepa kuwa na watu kama. Sawa? Mipenyo, baraka, pesa, ustawi na hatua zetu za maendeleo zinawategemea watu na zimeshafungwa kwa watu. Yaani nikwambie, ukisema Mungu nibariki, hiyo hela yako hautaiona inadondoka. Kuna mtu anayosema. Utajiri unaotaka, connection unazozitaka, ubora wa maisha unaotaka uko kwenye mikono ya watu. Nikupe hatua. Kwa mfano, ku ABC Dar es Salaam kuja hapa ni kwa sababu ya mtu mmoja Mungu alimruhusu akamate kiwanja miaka 2000. 2000 mwanzoni akakamata hii kiwanja. Alafu huyo mtu kama si Mungu kuniunganisha na mke wangu ambaye ndo anahusiana naye, hii kiwanja kisingekuwepo na ABC singekuwepo. Kuna baraka za ABC zilikuwa kwenye mikono ya mtu. Ingawa mimi nilikuwa zangu kama kule. Kwa hiyo kuna baraka zilikuwa tayari ziko kwenye mikono ya mtu ambazo sio zake, ni za ABC. Sio zake, ni zangu pia. Ila amezishika yeye. Kwa hiyo yani kila kitu unachokitaka hapa duniani hakiko mbinguni. Kiko kwa watu. Yaani hiyo ndio summary ya maneno yote hayo. Umeelewa vizuri? Kila kitu unachokitaka tayari kiko kwenye mikono ya watu. Sasa usianze ukaanza kusema inawezekana ni mjomba. Mjomba zile hela inawezekana ndo hela zangu. Usijifunge kwa mtu kwa sababu nimetoa mfano rahisi. Mimi na hii kiwanja kibinadamu, mimi hakuwa na connection yote ya kupata hii kiwanja. Lakini Mungu alijua kabisa nitakapokutana na mke wangu tukaanza maisha, kuna siku mtu anayemfahamu mke wangu atasema nimekaa nimewaza hii kiwanja ni chenu, mkafanye kazi ya Mungu pale. Kwa hiyo kilichotakiwa ni kwamba Mungu aliunganisha na mtu sahihi wa kwanza, mke wangu, ambaye kupitia yeye mtu sahihi mwingine anayepaswa kunibariki mimi atakuwa amepata urahisi na uhalali wa kunibariki. Sio, umeelewa point?
Amen.
Unaelewa vizuri ninachosema?
Amen.
Tafadhali usijifanye unachoka kuliko mimi. Ule wali hauwezi kuwa na shida. Si wa leo? Ukiwa na huduma ya kiroho, sawa? Narudia tena. Ukiwa na huduma ya kiroho, kwa mfano kama mimi mchungaji, sawa? Haitakuwa na mashiko bila watu. Kwa mfano jaribu kujiuliza, haya maarifa yote nilionayo, nitakuwa namsimulia mke wangu nyumbani, ha? Bila wewe kuja kusikiliza. Bila wewe kuja kujifunza. Hata kama naombea wagonjwa wanapona, bila wagonjwa mimi nitamwombea nani? Kwa hiyo mimi siwezi kujivuna nikasema mnanichosha ninyi watu bwana, bwana, mimi nachoka bwana, nendeni, bwana.
Haitafika siku ambayo nitafukuza mtu. Kwa nini? Hao ndo waajiri wangu na wanaofanya mchungaji awe na maana, kwa sababu mchungaji bila washirika, wewe sio mchungaji, wewe ni mchunga jengo. Mkiniachia jengo hapa, uchungaji wangu unakuwa mashakani. Lakini pia ninyi ndio mna watu wanaokuamini, watu wanaweza kuwashawishi, wanaweza kuja kwa sababu nimekutreat wewe vizuri. Nikishindwa kuishi na wewe vizuri, hautanisambaza vizuri kwa watu ambao wanatakiwa kuja. Unaweza kuta wewe una hela, lakini kuna jirani yako ambaye ana hela. Hiyo hela ni yangu mimi au ni ya ABC. Hiyo hela haitakuja endapo sitakutreat wewe vizuri ambaye huna hela muda huu, ili ukamlete yule mwenye hela. Sio umeona? Yaani Mungu ametengeneza maisha kwa fumbo hilo. Kila mtu unayemtreat vibaya, umekimbiza hela, umekimbiza mafanikio, umekimbiza mpenyo wako.
Mfano kijana yule
Na
kijana alikuwa anapiga kinanda, kulikuwa kwa naye, lakini kupitia.
sawa. Sawa. Ni kupitia Penda Heri, huyo kijana anayekuja kupiga kinanda anapiga kinanda. Sasa tunamshirika huyo anayepiga kinanda. Maana yake kama Penda Heri nisingemtreat vizuri na yeye akakutana na huyo mtu ambaye anamwamini, asingemleta hapa kuja kupiga kinanda, anamleta nini tena? Unaona sasa? Kwa hiyo maana yake mimi ningekaa nasema Mungu hatuna mpigaji, Mungu kinanda kimekaa tu. Kumbe kuna mtu ambaye anamjua mpigaji. Sio, umeelewa point yangu? Kwa sio kwenye hayo, yani kila eneo la maisha ni hivyo. Ukiwa na biashara bila wateja ambao ni watu, unapoteza muda. Si sawa? Hivyo leo kusikia mtu anajivunia anasema ninashukuru Mungu nina duka limejaa bidhaa hata kama hakuna anayenunua. Namshukuru Mungu duka langu. Oh, liko vizuri, angalieni, angalieni, angalieni. Si haba, si haba. Biashara ipo tangu miezi 6 iliyopita hakuna anayenunua lakini imejaa. Nasikia na duka kubwa mimi. Unaweza kumsikia mtu anaongea namna hiyo? Hawezi. Kama wateja hawaje anatafuta maombi. Mtumishi wa Mungu naomba niombee bidhaa ziende, nipate wateja.
Mm.
Umeelewa sasa? Kwa nini anataka maombi? Ni kwa sababu watu wenye hela ya kuchukua kiwanja au kuchukua bidhaa au kuchukua nini hawapo. Anataka maombi ya nini? Watu. Si umeelewa?
Amen.
Yeah. Ukiwa na kipawa chochote inamaanisha gift or talent.
Mm.
Bila watu unajitekenya tu na kucheka mwenyewe. Hakitakunufaisha kamwe. Mungu hutoa watu kwa ajili yetu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yetu. Isaya 43 ngapi? 4. Maandiko kabisa anasema nitatoa watu kwa ajili yako. Kwa hiyo hata watu usiwatafute. Kanuni halisi ya maisha, usiwatafute, waombe kwa Mungu. Kila mtu utakayemtafuta, unajua saa nyingine anaweza akikufanikisha atakwambia wewe unafikiri ungefika hapa bila mimi? Usijisahaulishe, ulikuja ukiwa choka mbaya wewe. Naelewa mtu, kila mtu utakayemtafuta wewe lazima kuna siku atakuadhibu. Ila kila mtu ambaye Mungu atakuletea hana jeuri ya kudhalilisha.
Mm. Okay.
Wewe ndio unaweza ukasema kabisa kutokana na maisha yako nimefaidika na vingi, afu yeye hata ajali. Hata yeye haoni kwamba niko nilikuwa nini nifanyaje. Yeye alikuwa anaona kama anafanya sehemu yake na atarajia hata malipo. Anashangaa alichofanya kitu cha kawaida tu wewe unakiita kwako ndo kimekuzalia matokeo fulani. Lakini wale wa kulazimisha, kujitafutisha uraia. Unatoka hapo unasema nimeona kabisa kuna mtumishi fulani anakwenda vizuri ana watu, acha nianze kuwa rafiki yake. Atasema ya kuna kijana mmoja amekuja kunitembelea hapa. Ya kijana simama. Utafedheka. Hey. Utaamini, utadhalilika. Kijana njoo, nenda kashika wale wanaoanguka anguka. Ndio utakoma kujipendekeza. Ila kila mtu ambaye Mungu atakukutanisha naye yeye atakuheshimu, atakutreat vizuri na utafaidika na kila ambacho Mungu ameweka kwake.
Mm. Mm. Yes.
Isaya 43 ngapi? 4. Mambo tunayoyahitaji tayari yako kwa watu, lakini inatulazimu kuyagusa na kuyabariki maisha yao kwanza, ndipo na wao watatupa walionayo. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu inasema hivi, uruhusiwi kupokea bila kubariki kwanza. Uruhusiwi kupewa bila kutoa kwanza. Luka 6:38, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika.
Yeah.
Ndivyo watu au ndivyo watu watakavyofanyaje, watakavyowapimia vifuani mwenu. Kwa hiyo watu wana tabia moja, hawakupi vya kumwagika mpaka umewapa, hata kama ni kwa kiasi kidogo. Umewapa muda wako, Umewapa maarifa yako, umewapa muda wako, umewapa siri unazozifahamu, umewapa kujali, umewapa upendo. Basi gharama mimi kupata zaka kwako ni rahisi. Upendo, nikupende, nikuheshimu, nikuchukulie kwa uzito, nikufundishe neno, tena neno lenyewe wala sihangaike katika hazina yangu njema.
Toa vitu vyema.
Yaani wala si struggle. Investment yangu na kupakulia kidogo kidogo tunakwenda. Kila ambacho Mungu ananikumbusha ninacho nakupa. Na wewe ukikaa sasa, ile jamani anavyohaswa kwa ajili yetu, anajitoa hivi, tumnyime nini Bwana? Chukua. Tunafanya exchange. Ili uweze kuvuta watu maishani mwako wenye baraka zako, tafuta nuru na utukufu wa Mungu unaoonekana wazi kwa kila mtu. Be exceptional. Ili uweze kuvuta watu maishani mwako wenye baraka zako, mbali ya kuwapa vitu vingine, ni kwamba hakikisha una nuru. You are special. Hakikisha kabisa unakuwa ambako unafika mahali unakuwa special. Una kitu ambacho hawana pa kukipata kwingine. Betha, it's a shame. Hakikisha unakuwa mpaka ifike mahali ambako we ni exception, ni specialist kwenye jambo lako. Yaani wakisema, utasikia anasema kama mnataka mtu ambaye anapiga vyombo mtafuteni fulani. Mtu ambaye anaweza kuwasaidia hii kesi mtafuteni fulani. Kwa kesi ya namna hii mtafute fulani. Yaani ifike hatua kabisa reference kwenye jambo unalofanya, wakitafuta tatu bora humo. Hata wakitaka moja bora wewe ndio wewe basi. Yaani ifike mahali, yani we make sure unakuwa kwenye jambo unalofanya mpaka unakuwa recommended. Wewe unahitajwa. Ukifika hiyo level wala uhitaji, yani watu watakutafuta. Watakutafuta hata kama ni kwa ile lugha ya baniani mbaya, lakini kiatu chake dawa. Kwa kweli baniani hatumuelewi, lakini kiatu chake tunakielewa. Ila kwa sababu amekivaa inabidi tumuelewe mwenye kiatu kwanza. Umeelewa? Ya ukiwa exceptional hata wasiopenda watalazimika kuja. Kwa sababu sasa watafanyaje? Si wewe ndio mna majibu? Kwa kwenye maisha, yani make sure ukishajua jambo ambalo unataka kulifanya kwenye maisha, make sure unalipa gharama zote za kuwa mtu ambaye ulimwengu haukustahili kuwa naye.
Bwana.
Usikubali kuwa average. Yani make sure una hustle. Kama unataka kuwa mponyaji, hakikisha kila ugonjwa ukipita, ukifanya kosa la kufika kwako umekufa. Nataka kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtumishi wa Mungu, hakikisha una Mungu, una wingu ambalo wale wengine wana sauti, wana labda elimu, wana ujuzi, lakini wewe ukishika mic kwenye vyombo vyao, tutampa bwana mdogo aimbe wimbo mmoja. Ukishika tu ni nani, pepo zinaanza kutoka. Wanasema sasa itabidi na conference ijayo uje. Sauti sio nzuri sana, lakini ana wingu, ana wingu, ana wingu. Hiyo ndo advantage yako sasa. Sio, umenielewa? Kwa make sure una kitu ambacho ni advantage yako. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, Mithali 14:28.
Okay.
Kwa hiyo kadri unavyokuwa na watu, maana yake ni kadri unavyozungukwa na watu sahihi wa kutosha, maisha yako yatakuwa bora mno kuliko wale ambao wanajifanya wanayasukuma peke yao. Asikudanganye mtu. Yaani kila eneo la maisha yanapaswa kuwa na watu. Ukitaka wanasheria, una marafiki ambao walikuja kwenye maisha yako kwa sababu ya kipawa chako, wanaweza kusaidia sheria. Ukitaka masuala ya afya, kuna mtu anapeleka mgonjwa Muhimbili, unaangalia kwenye list, marafiki zangu ambao wananifuatilia hapa. Muhimbili msaidieni fulani, anakuja. Life becomes easy. Be surrounded by right people. Ask God for the right people. Psalms 2:8. Zaburi 2:8. Maandiko yanasema uniombe. Zaburi 2:8, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa nini? Kuwa urithi wako, na miisho ya nchi kuwa miliki yako. Mataifa ni watu, sio nchi, sio nations. Watu. Niombe watu, niombe watu. Kwa hiyo Mungu anajibu maombi ya watu. Okay? Tunza mahusiano yako na watu wazuri ulionao. Alafu kingine, hakikisha unatafuta amani na suluhu na wale ambao hamuongei au hamuelewani. Hakuna.
Hakuna sifa ya kusema tu hivi anitishi bwana, anaumia. Ukijigonga kwenye mchokoo unaumia wewe. Yaani mimi hata kama mtu namzidi uwezo, kama kuna uwezekano wa kureconcile, kupatana naye, nitashuka ili yaishe. Kwa nini? Nimeongeza mtu upande wangu. So unakumbuka neno la Mungu linasema utukufu wa mfalme ni wingi. Kadri wanavyokuwa wachache, Biblia inasema ni uangamivu wa mji, bali uchache wa watu ni uangamivu wa mji. Make sure watu wanaongezeka kwenye maisha yako na sio wanaondoka. Narudia tena, make sure watu wanaongezeka. Yaani kati ya vitu ambavyo unapaswa kujifunza na kuviomba kwa Mungu ni akufunulie siri ya kutunza watu sahihi na kuongeza watu sahihi. Narudia tena Julius, muombe Mungu akupe siri ya kutunza hawa ambao tayari unafaidika nao, lakini mbili, ya kuongeza idadi. Kwa mfano nikupe mfano, mimi watu wangu wanapatikana. Niligundua kabisa watu kwenye maisha yangu wanakuja kwa sababu ya neema ya Mungu nilionayo katika eneo hili la huduma. Kwa hiyo njia mojawapo ya kuongeza watu ni kutengeneza fursa za bure. Naweza nikaitisha hata semina ya siku 7 labda ya mahusiano bure. Kwa hiyo natengeneza broadcast ya watu 250. Hawa watu nahakikisha siku zote 7 hizi nawafundisha bure. Bure, silipishi. Na kuna wenzangu ambao wanasema ukitaka kuhudhuria semina ya mahusiano 20,000. Mimi bure. Baada ya siku 7 ile investment niliyoifanya naweza nikasema kama unajisikia kutoa sadaka toa. Kwenye watu 250 na umefanya kitu cha kueleweka na neno la Mungu na kwa uaminifu. Ulikuwa unaomba, unaandaa kila kitu, sio nguvu zako tu na ugali wako. So kuna Mungu ameshasema na mioyo ya watu. Hautakosa hela. Utapata hela kuliko hata za kiingilio ambazo yule aliyeitisha semina amepata. Na bado sio hizo, umepata mahusiano. Umepata watu ambao sasa walikuwa hawajui kuna mtu anaitwa Mwalimu Dickson Kabigumila. Sasa wanamjua, wanaweza kumfungulia milango kanisani kwao, wanaweza kumfungulia mlango kwenye taasisi zao, wanaweza wakakuletea marafiki zao na wao. Kwa hiyo advantage yangu ni kubwa. Huyu aliyeweka hela anasema anapenda hela. Yes, hata kama ana kitu kizuri. Watu waamini kwamba una kitu kizuri imradi kina hela kwa Afrika sasa. Kwa cha kwanza wanataka wakile alafu ndo walipe. Ndio maana hata hotelini haulipi kwanza ukala. Unakula alafu anakuambia hela. Yaani umejilisha chakula. Kwa hiyo kwangu namna ambavyo napata watu. Kwa mfano kwenye contact zangu za WhatsApp na watu zaidi ya 2000. Wametoka wapi? Nilikuwa nafanya hivi. Kwa hiyo wala ishangazi kukuta labda nikiweka status imeangaliwa na watu 700 ndani ya masaa 24. Unakuja watu 700 wote wanaangalia siku ya kwanza, siku ya pili, wiki, mwezi. Kuna watu ambao mioyo yao inahamia jumla kwangu. Kuna watu wanasema tu akija Mbeya na kuwa mshirika. Anasubiri tu akija Kigoma.
Kuna rafiki yangu mmoja maskini mno anaitwa Magdalena Felicia, anatamani apate kazi Dar es Salaam kutoka Mwanza kwa ajili ya meseji zake nita screenshot nitakutumia.
Sawa. Ya kuja ABC. Alikuwa anasomaga. Unaona. Kuna mtu anataka ahame kama alivyosema mtumishi wa Mungu. Atoke, mimi simjui. Hayo siyajui, anamwambiaga maana yake anamwambia Alex. Kwa maana yake wako wengi maelfu. Anatamani apate kazi da, ahamie da ili awe mshirika wa ABC. Amsikilize mchungaji ambaye anasomaga vitu vyake kwa maandishi vinaeleweka. Kwa hiyo utagundua kwamba hatuna shida ya watu.
Mm.
Tuna shida ya kutofanyia kazi vitu ambavyo Mungu amefanya, ametupa. Ndio shida. Wewe unasema ni mwimbaji, rekodi nyimbo bure, alafu share. Awaza tu hela, album. Album itatoka lini? Rekodi single moja kwa uaminifu, kwa ubunifu, kwa ubora, kwa kadri ya hiyo level iliyoko. Alafu ruhusu. Watu watasikiliza dakika 5 watakwambia, ah, hii ni ya nani? Ah, utashangaa imekuwa ringtone kwenye simu. Ndio umetoka. Lakini sasa mtu anasema subiri na kusanya hela niende studio. Nikafanya, unaweza ukajirekodi hata wewe ukamwambia mtu apige ukaweka simu ukajirekodi dakika 5. Kipaji hakijifichi.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Mimi nilipata asiweza kuweza. Nilipata hela fulani za kuanzia kujenga hapa kwa sababu ya video za sekunde 180. Kuna mtu aliangalia akiwa Morogoro zile video za saa sekunde 180 za kweli.
Za namna ya kushinda uzinzi. Sekunde 180, dakika 3. Kwa hiyo anaangalia, nilizita sekunde 100.